Walamma dhakara hala suadai, baada ya Allah kututajia hali za watu wema, aqabahu bidhikri hali alashqiyai, amefuatisha maelezo ya aya zinazokuja kwa kututajia hali za watu waovu. Watu wema watalipwa hivi na waovu je, watalipwa hivi inavyofuata. Faqala, Allah akasema, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, na ama atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Yule mtu wa kheri kapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, ni alama ya heshima, kathaminiwa, kastahiwa. Lakini mwingine anakuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Mtu mwema kitabu chako anayekupa kakikamata mkono wa kulia, malaika, na wewe unapewa kwa mazingira ambayo utakipokea kwa mkono wa kulia. Anayekupa anakuangalia usoni kwa tabasamu, na wewe unapokea usoni kwa tabasamu. Maana kule kupewa tu kuna kujulisha kwamba mimi nimestahiwa, nimeheshimiwa, unapokea kwa furaha. Lakini mwingine anakuja kupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Hivi hapa duniani, tuseme hapa duniani, mtu anakupa pesa zako japo unamdai, kazishika kwa shoto, unafurahi. Sababu jamaa anadharau kupita kiasi. Shoto pesa lakini anakupa kwa mkono wa shoto, wewe unaipokeaje hiyo? Sasa siku ya Kiyama mtu anakuja kupewa kitabu chenye ripoti ya kazi zake kwa mkono wa kushoto, halafu anayekuja kumpa anampa nyuma ya mgongo. Iko kwenye aya kama hii, fa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, tumepita kwenye Suratul Inshiqaq. Atakayekuja kupewa kitabu chake nyuma ya mgongo, yani huyo anayekupa hata hataki muonane, anakugonga kwa nyuma huku, anakupa mzigo wako, mkono wako wa kulia umefungwa, ulio huru ni mkono wa kushoto. Anakupa kitabu chako kwa mkono wa kushoto, na uko kwenye mazingira unalazimika upokee kwa mkono wa kushoto. Hakutazami, hata hujui nani kakupa kitabu, lakini unapewa kitabu chako hicho, mshikaji chukua, unachukua kwa mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama mtu atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Wa hadhihi alamatu shaqawa wal khusrani, hii ni alama ya uovu na kula hasara, ni alama ya dharau na jeuri. Kama wewe ulivyofanya dharau hapa duniani na jeuri, aljazau bilmithli, unalipwa vile vile. Kupewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto, hadhihi alamatu shaqawati wal khusrani, hii ni alama ya uovu na ni ishara ya kwamba umekula hasara. Muda wote uliopewa wa kukaa duniani hukunufaika nao chochote, umeondoka na zero, hukuchukua zawadi yoyote, hukufanya matayarisho yoyote. Kwa hiyo utakuja kupewa hivyo ripoti yako. Muda uliokaa hapa kama miaka 80, 90, 110, ulichokifanya hakiridhishi, umefanya jeuri. Akipewa mtu kitabu chake kwa namna hii, fayaqulu, huyu atasema ya laitani lam uta kitabia. Anapewa kitabu, anakipitia kuanzia first page, yaliyoandikwa humo yanamvunja moyo yeye mwenyewe. Sasa atasema ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi hichi kitabu changu nisingelipewa. Ya laitani, ya laiti, lam uta, nisingelipewa kitabia, hichi kitabu changu. Anakiri ni chake, yaliyomo mle ni yake, na kila mmoja analikumbuka. Lakini ya orodha ya mambo yote ni shari tupu, maovu matupu. Kenda Fuji in by the sea, mjini joto, wapi kachukua mwanamke huyu, kaiba hapa, kamdhulumu huyu, yote yamerekodiwa maisha yake, fujo tupu. Anakuja kuambiwa muda uliotumia duniani uliyafanya haya, hii ndo kazi yako. Akiyaona anayakumbuka na anayafahamu, lakini anasema ya laitani lam uta kitabia. Sasa kuadhirishana kama hivi ndo nini? Bora nisingelipewa hichi kitabu, kama nahukumiwa nihukumiwe tu. Lakini sio utaratibu, lazima uonyeshwe na matokeo ya kazi yako. Ulifanya hivi ndo maana unahukumiwa hivi. Soma.
Usiseme bora nisingelipewa, na haya ulishaambiwa zamani, kuna siku utakuja kuonyeshwa. Lakini akija akipewa kitabu akikisoma, maneno yake yatakuwa fayaqulu, atasema ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi hichi kitabu nisingelipewa. Yani kinakera, watu wa mjini wanasema kinazingua, lakini si chako, yaliyomo humu si unayakumbuka. Fayaqulu idha raa qabaiha amalihi, atasema mtu huyu atakapoona matendo yake mabaya, kila analofungua baya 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 baya. Akiona orodha mtiririko wa matendo yake mabaya, atasema ya laitani lam uta kitabi, ya laiti hichi kitabu nisingelipewa. Na mtu anayeharibu ndo huwa hivi hivi, anaharibu halafu anakataa matokeo ya uharibifu wake. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, wadhalika, yatajiri hayo, atasema hivyo mtu, lamma yahsulu lahu min alkhajali walintifai, pale ambapo itapatikana kwake akili au maarifa ya kujua kwamba mimi sina chochote nitakachonufaika nacho hapa, hisabu yangu ni mbaya, matokeo yangu mabovu, hapa mimi ni shari kwenda mbele. Manake ndo kaambiwa kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Ukishasoma kitabu chako we mwenyewe unatosha kuwa ni mwenye kujitathmini, unaenda wapi leo. Sasa akisoma anajijua kweli haya mambo ni yangu nimefanya, na kelele zilikuwa zinapigwa, mawaidha yanatolewa, nasikia, lakini sikureact, niliendelea na mambo yangu mpaka nimekufa nayo. Sasa ninafanyaje? Ufanyeje? Duniani ndo uliambiwa basi tubia, hukutaka kutubu mpaka umeondoka na mambo yako. Omba msamaha usamehewe, hukutaka hata kufanya hivyo mpaka umeondoka na mambo yako. Sasa ukiona sasa kumbe haya niliyoyatenda leo yananiweka pabaya, yananitia hatiani na sina namna ya kujirekebisha, ndio yatakapokuja maneno hayo. Fayatamanna, atatamani huyu mtu inda idhin, wakati atakapojigundua yuko hivyo, atatamani annahu lam yu'ta kitaba amalihi, bora hichi kitabu chenye usajili wa matendo yake asingepewa, bora asingeonyeshwa. Sasa upelekwe tu kwenye adhabu bila kuambiwa kosa, si utasema pia umeonewa? Jamani, mnanionea, mengine mnanisingizia, lakini kilichoandikwa mle, kumbukumbu kamili ipo kichwani, unajua nilifanya lini, haya sikusingiziwa. Utakapokwenda unajua ni halali yangu kilichonikuta. Atatamani nisingeonyeshwa, lakini sio utaratibu. Utaratibu uonyeshwe, alafu uambiwe kosa lako ni hili. Hata mzazi mwenye busara akitaka kumwadibisha mwanawe humpa adabu pale kwenye kosa. Anajua sasa napigwa kwa sababu ya kosa hili. Sio unakaa siku zishapita tena unakuja kumkamata unampiga, kesha sahau. Hata hesabu umemuonea tu, sikupata baba mie, baba mshenzi katili, lakini pale kwenye kosa ndo unamtia adabu. Siku ya pili ukimtizama jicho tu anakumbuka, la, hili lilinipigisha siku moja, anaachana nalo, ndo unamnyoosha hivyo. Sasa binadamu huyu kaletewa mitume, mitume wamekuja na vitabu, aya zinasomwa, mawaidha yanatolewa, hasikii, hakuona hata moja katika hayo lenye manufaa. Kafanya anavyotaka, anavyopenda, siku zinaenda mpaka zimemaliza siku zake za kufanya mtihani wake, anaondoka vibaya. Siku ya kuja kupewa ripoti anasema bora nisingelipewa ripoti yangu. Utaratibu ni kwamba lazima upewe ripoti yako. Maamuzi yakitoka unaambiwa umehukumiwa hivi kwa sababu ya hili na umehukumiwa hivi kwa sababu ya hili. Kwa hiyo atatamani, yatamanna inda idhin, atatamani akishasoma daftari lake, annahu lam yu'ta kitaba a'malihi, atatamani bora hata asingelipewa kitabu kilichoandika matendo yake. Wayandamu ashadda nadami, na atajuta mtu majuto ya kupitiliza. Atajuta upeo wa kujuta, kwa nini nikaishi vile, kwa nini nikafanya vile, lakini muda wa kujuta umepita.
Anayejuta hujuta hapa, kama anatubu akatubu mapema akamalizia vizuri, huyu ndo anayefanikiwa. Lakini kwenda kujuta akhera hakuna faida ya kujuta huko. Ya laitani lam uta kitabia, ya laiti nisingelipewa hichi kitabu, kitabu hakina kheri na mimi. Walam adri ma hisabia, na bora nisingelijulishwa matokeo yangu. Sasa usingejuliwa, wakati kila siku anaambiwa kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa, hakuamini, hakujitayarisha. Ya laita almautu, ya laita almautatu alula, ya laiti yale mauti yangu niliyokufa mwanzo kule duniani, allati, mauti ambayo mituha fi dunia, niliyokufa kule duniani, natamani mauti yale niliyokufa kule duniani, kanat alqati'atu lihayati, yangekuwa ndio yamemaliza uhai wangu, nisifufuliwe tena. Bora ningekuwa nimefishwa halafu nikapotea tu, nisirudishwe. Lakini sio ahadi ya Allah. Akwambia anakuweka hapa kwa muda, kesha utakufa, halafu atakufufua. Allah amesema kaifa takfuruna billahi, nyewe wanadamu mkoje? Inakuwaje mnamkufuru Allah? Wa kuntum amwatan fa ahyakum, hali ya kuwa hamkuwepo, Allah ndo kakuleteni katika uhai huu. Kuntum amwata, yani you are out of existence, hamkuwepo. Allah ndo kakuleteni kwenye uwepo, mpo sasa hivi. Kwa nini munamkufuru aliyewaleta hapa? Kwa nini hamumuelewi anayewahudumia hapa? Hamkuwepo, kawaleta, kakupeni uhai, mpo, mko hai. Thumma yumitukum, munamkufuru vipi ambaye aliyewaleta hapa na kukupeni uhai, kesha atakufisheni, mtakufa baada yake. Thumma yuhyikum, halafu baada ya mauti atakuhuisheni tena kwa ajili ya hisabu. Kwa nini hamkubali, hamuamini, hamtendi, hamjitayarishi? Yote yamo, lakini yanaingia sikio la kulia, yanatokea sikio la kushoto. Siku ya Kiyama mtu ndo anatamani, ya laiti yale mauti niliyokufa ndo yangekuwa moja kwa moja. Kwa nini nimefufuliwa? Kwa nini nakumbushwa yaliyopita zamani? Si uliambiwa yatatokezea haya, ujiandae, na ukakataa kujiandaa? Falam ub'ath ba'daha, natamani nisingelifufuliwa baada ya kile kifo cha mwanzo. Walam uadhab, natamani nisingeliadhibiwa. Na uliambiwa ukiyakoroga utaenda kuadhibiwa. Hapa unapinga. Kikijiri sasa kile ulichoambiwa, unabaki kutamani, kutamani, kutamani. Qala Qatadatun, mwana wa chuoni Qatada amesema, tamanna almauta, mtu huyu mwenye hisabu mbaya atatamani mauti. Walam yakun shay'un indahu akrahu min almaut, wakati hapa duniani hakukuwa kitu kinachomchukiza zaidi ya mauti. Hapa duniani akiumwa na malaria anajitahidi kutafuta dawa arudi katika uzima wake, anakimbia mauti. Lakini siku hiyo atatamani mauti. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, mtu kafiri siku ya Kiyama atatamani ya laiti ningelibaki katika hali ya kuwa udongo vile vile, baada ya kuzikwa nikageuka kuwa udongo, natamani nisingelifufuliwa, ningelibakia kuwa udongo. Liannahu raa tilka alhala, kwa sababu anakuja kuyasema yote haya, ameona hali hiyo iliyomkumba, ashnau wa amrun wa amaru mimma dhaqahu min almaut, hali atakayokuja kuiona siku ya hisabu na malipo, ashnau ni hali inayoumbua, kavuliwa heshima yake, murwa wake, utu wake. Wa amaru, hali iliyomkabili ni ngumu, ni chungu. Mimma dhaqahu, kuliko ile hali aliyoionja, minal mauti, katika mauti siku alipofariki. Ile adhabu ya kufa siku alipokufa ataiona ni ndogo tu kuliko adhabu atakayoipata baada ya kufufuliwa na yeye akawa na makosa. Atasema bora ile kufa iliyoniondoa duniani ndo ingekuwa ya mwisho tena, nisingelifufuliwa. Baada ya hapo kuna mambo mawili yatamfungulia ukurasa mpya siku hiyo hiyo ya Kiyama. Anasema ma aghna anni malia, tajiri Kitabu chake ndo kimeandika kila kitu. Pengine kuna mambo makubwa, vituko vingi kafanya duniani kwa sababu ya mali yake. Duniani mtu huua kwa makusudi hadharani, kesi ikenda mahakamani, haichukui wiki mbili, kesi imekwisha. Judgment inasema kosa lilikuwa la marehemu, kwa sababu aliyeua alikuwa ana pesa, marehemu alimkosea, kwa hiyo kosa la marehemu. Jamaa wanachukua maiti yao wanazika, na hawana uwezo wa kufanya lolote. Wanasema watu money speaks, pesa zinaongea. Sasa siku hiyo atakuta tofauti. Duniani alikuwa anaongea lugha ya mjini kwa pesa, siku ile anajikuta pesa hana na hana uwezo wa kufanya chochote. Sasa atabaki kujuta, kukumbuka maisha yake aliyokuwa nayo duniani na jinsi alivyokuwa anafanya mambo mengi kwa kibri cha mali. Siku ile anakuta haiwezekani yeye kufanya chochote. Atasema ma aghna anni malia, haikunisaidia leo mali yangu yote niliyokuwa nayo. Kwani ukifa unazikwa na mali? Hata ukizikwa nayo utafufuka nayo. Unafufuka na wewe lofa tu kama malofa wengine, huna nguo, huna kiatu, huna kofia, huna chochote. Anakumbuka maisha yake, alikuwa ana mali, matatizo yote anayatatua kwa mali yake. Siku ile mali haimsaidii. Kwa hiyo anasema ma aghna anni malia, mali yangu haikunisaidia kitu leo. Kumbe alikuwa kama ana akili, mali yake impeleke Firdausi. Ile ile mali, hata kama uwe huna elimu, huna ibada nyingi, mali tu ukiitumia kwa njia za kheri inaweza kukupeleka janna. Yeye hakunufaika na mali yake, akajitafutia nafasi ya janna, akajitafutia nafasi ya vipande vya motoni. Siku ya hisabu anakumbuka, anasema maneno haya, ma aghna anni malia, yani ma nafaani ya mali, mali yangu nyingi nilokuwa nayo duniani haikuninufaisha chochote. Alladhi, mali ambayo jamaatuhu, nimeikusanya, wala dafaa anni min adhabillahi shay'a, mali yote ambayo niliikusanya nikaimiliki duniani haikunisaidia kutatua chochote katika adhabu za Allah. Na kweli mali haikusaidii huko, maana Allah hakubali rushwa. Anasema makafiri hata kama watamilikishwa hii ardhi yote iwe donge la dhahabu, mali yake aambiwe uko tayari kutoa, aseme niko tayari kutoa. Allah asema hataki dhahabu. Dhahabu kaumba yeye kwa manufaa machache ya wanadamu kwenye maisha ya mpito. Kwa hiyo hataki yeye kuhongwa, hataki rushwa, hataki fidia, ni adhabu tu. Pili, atakumbuka mtu mwenye jaha, cheo, mamlaka, atasema halaka anni sultania, duniani nilikuwa na authority na power. Power yangu leo ya mamlaka na madaraka hapa haikufanya kazi yoyote. Hapa duniani alikuwa na maamuzi, kule anajikuta hana maamuzi. Kwa hiyo mwenye madaraka naye atakumbuka madaraka yake na jinsi alivyoyatumia duniani. Kule anajikuta yeye wa kawaida tu, tena mdogo sana. Anasema halaka anni, yameteketea, yameangamia, yamenipotea, yameondokana nami sultania, madaraka yangu. Leo niko mnyonge, sina maamuzi. Hapa alikuwa akisema neno lake sheria linafanyiwa kazi faster. Kule anajikuta yeye ndo anahukumiwa na hana utetezi, ushahidi wote upo, hawezi kutia wakili, hakuna wakili. Yaani atasema mtu mwenye mamlaka duniani siku hiyo, zala anni mulki, umeniondoka ufalme wangu, umeniondoka uraisi wangu. Zala anni mulki wa sultani, ufalme wangu umeniondoka na ile authority and power niliyokuwa nayo leo sina. Sina chochote cha kuamua, cha kufanya, cha kuagiza. Wanasabi wajahi, hata nasabu yangu leo, yani familia yangu, nilikuwa nimeshikana vizuri na familia yangu duniani, royal family. Leo sioni ushirikiano na familia yangu. Wajahi, na cheo nilichokuwa nacho, sina jaha, sina nasabu, sina mali, sina power, niko niko tu.
Fala muinu li wala mujir, leo nimeingia hatiani, sina msaidizi wala muokozi. Anasema hivyo mtu aliyekuwa na maamuzi duniani. Wala sadiqun wala nasir, sina rafiki, sina mtetezi. Yani hakuna mtu wa kunisave kutokana na hukumu niliyohukumiwa. Sasa kwenda kutangaza habari ya mali kwa atayesema ma aghna anni malia, kwenda kutangaza habari ya power, utawala, kwa kusema halaka anni sultania, haya yatatibua ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakasirika, kwa sababu kabla hajaanza kuhesabu, kabla hajaanza kuwapa watu vitabu, watu wakeshakuwa wamesimamishwa kwa ajili ya kuanza kuhukumiwa. Allah atauliza hadhira ya hapo watu wote, limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni wa nani? Ni kila siku mnasoma duniani mkiswali maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, fahadha yaumuddin wa ana almalik. Allah atasema hiyo siku ya malipo ndo leo, na mimi ndo mfalme mwenyewe niliyeimiliki hii siku. Akiuliza limanil mulku al-yawm, hajibu mtu, wote watanyamaza kimya, pamoja na kwamba wafalme watakuwa wapo pale kwenye hadhira ile wengi tu, hajibu mtu mpaka watakapojibu waumini lillahi alwahid alqahar, baada ya kumsikia Allah mwenyewe. Kama hakuna aliyejitokeza kusema ye ni mfalme, Allah atasema mwenyewe lillahi alwahid alqahar, alafu na waumini wote watakariri maneno hayo, limanil mulku alyawm lillahi alwahid alqahar. Sasa halafu tena wanakuja mtu keshapewa matokeo yake, anakumbuka power, anakumbuka mali, anakumbuka nini. Hapo ndo Allah atakapotoa agizo, khudhuhu. Nani huyo alotaja ufalme hapa? Kamateni. Faghulluhu, alafu msimwache free, mfungeni. Kwa atakuwa kwenye aghlal wasalasil, anafungwa kwenye minyororo na makongwa. Khudhuhu faghulluhu, huyu mkamateni aliyotaja habari ya mamlaka hapa, madaraka hapa, maamuzi hapa, kamateni huyu na mumfunge. Yakulu taala, atasema Allah mtukufu, lizabaniati jahannama, kuwaambia wale wafanyakazi wa motoni, khudhu hadha almujrim alathim, huyu mwenye makosa mtenda dhambi mkamateni. Fashuduhu bil aghlali, na mumfunge kwa aghlal, makongwa. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi anasema fayabtadiruhu ma'atu alafi malak, likitoka ilo agizo tu, khudhuhu faghulluhu, malaika 100,000 wanamnyang'anyia, 100,000, 100,000 wanamnyang'anyia mtu mmoja. Huyo aliyetaja mamlaka yangu sijui pawa yangu imeondoka, mali yangu. Allah anaagiza huyu kamateni, fungeni. Taja mamlaka hapa, na mwenye mamlaka ni mimi peke yangu leo. Anakumbuka yale yaliyopita na yameshapita. Akitoa tu agizo Allah, malaika 100,000 wanamnyang'anyia mtu mmoja tu, anatosha kumdhibiti. Lakini si unajua nidhamu ya kiuaskari na mambo ya kiutendaji kwenye mamlaka. Yaani hata wewe na mie, askari mmoja tu anaweza kuja kukuchukua nyumbani, lakini zinakuja defender 5, 10, zinazingira nyumba, misere mingi, kwanza kuwatia hofu waliopo tu. Halafu wewe mwenyewe unatoka kiulaini, unakokoro wala nini, lakini hizo buti utakazochezea, pamoja na kuwa umetoka mwenyewe, huyu kashika buti, huyu katia Tanganyika jeki, huyu kibao hivi, hi jamani, sina kwenda. Umeona eh? Sasa na huko likitoka tu agizo, huyu kamateni, mfungeni, unanyang'anyiwa bwana, wanakukamata na wanaenda kukufunga. Thumma tajmaa yadahu ila unuqihi, alafu mkono wake ufungeni shingoni. Yani hiyo aghlal zinakuwa ni rings zinafungwa shingoni, alafu ring hiyo inaunganishwa na pingu za mikononi, mkono huu na pingu na huu na pingu.
Kwa hiyo pingu hii na hii imeunganishwa kwa kijimnyororo hapo, na mnyororo unatoka kwenye pingu hii kuja shingoni na pingu hii kuja shingoni, na miguu nayo ina rings hivyo hivyo, na kuna mnyororo unatoka mkono huu kwenda mguuni na mkono huu kwenda mguuni. Yaani wewe hata ukisema ukimbie hapo huna mwendo mwanangu. Na mguu na mguu umedhibitiwa. Kwa hiyo hata ukisema ukimbie hatua zako zimedhibitiwa. Na unakimbia unaenda wapi? Lakini ndo ile idhilali uonyesho kwamba hapa leo uko chini ya ulinzi. Fadhalika kauluhu ta'ala, hiyo ni wasifu wa kauli yake Allah alivyosema, faghulluhu, mkamateni, khudhuhu, mkamateni, faghulluhu, alafu msimwache huru, mfungeni. Kuonyeshwa kwamba hapa uko kwenye sehemu nyingine leo. To kama hiyo, mtu mmoja tu anaweza kuja kukuchukua nyumbani akakupeleka kituoni, lakini wanakuja wengi alafu wakali na hawakuchukui kiusalama usalama hivi. Lazima wakupige pige kidogo, maneno ya shombo wakwambie, matusi mabaya mabaya wakutukane. Askari wetu hawa wa kawaida. Lakini hao wa Allah hawana matusi, wanafanya wanachoagizwa. Mkamateni, mfungeni, wanakukamata, wanakufunga. Mpelekeni mahala fulani, wanakupeleka. Mpeni adhabu fulani, wanakupa ile adhabu walioambiwa. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Allah kwenye analoagiza na hawafanyi nusunusu wakasema inatosha, wanakufanyia kama wanavyoambiwa. Hao ndo malaika. Kwa hiyo khudhuhu faghulluhu, wanakukamata na wanakufunga. Thumma aljahima salluhu, halafu mpelekeni kwenye moto wa jahima akiwa kafungwa hivyo. Khudhuhu faghulluhu, mkamateni na mumfunge. Thumma aljahima salluhu, halafu kwenye moto wa jahimu muwasilisheni. Thumma adkhiluhu nara alazimata almutaajjaja, mpelekeni kwenye moto mkubwa unaowaka. Yasla haruha, ili apate kuhisi moto wake. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, halafu huko motoni mnamfunga kwa mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70. Thumma, kesha, fi silsilatin, kwenye mnyororo, dharuha, urefu wake, 70 dhiraan, ni dhiraa 70. Faslukuhu, mfungeni kwa mnyororo wa dhiraa 70. Thumma adkhiluhu fi silsilatin, mzongeni kwa mnyororo, hadidatin, wa chuma, tuluha, urefu wake mnyororo huo, 70 dhiraan, dhiraa 70. Dhiraani hii kutoka hapa mpaka hapa. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, dhiraul malak, dhiraa ya malaika, sio yako wewe mtu. Na malaika ni viumbe wakubwa. Dhiraa ya malaika, maana vipimo hivi vya zamani vinategemea na urefu wa mtu. Hata watengenezaji wa ngarawa na majahazi, nakatwa gogo, mpimaji anapima hivi pap pap pap. Sasa hizi zinatofautiana. Wewe urefu wako una futi 4 inchi 8, mwingine urefu wake futi 6 na inchi 5. Dhiraa yako na ya huyu tofauti, huyu mrefu kidogo, wewe umepungua. Sasa na dhiraa ya mtu na ya malaika ni tofauti. Kwa hiyo anapima malaika dhiraa 70, urefu wa dhiraa hizo ndo anafungwa nayo mtu. Tadkhulu silsilatu min duburihi wa takhruju min halqihi, mnyororo unaingizwa kwenye sehemu yake ya haja kubwa, unatokea kinywani, kooni hapa mdomoni. Hospitali kuna kamera zinaingizwa kuangalia utumbo, Inaingizwa inaenda. Kwa hiyo mnyororo atatiwa nao mtu hivyo. Thumma yujma'u baina nasiyatihi wa qadamihi, akishatiwa huo mnyororo anakunjwa kama anavyokunjwa samaki, inakutanishwa baina ya nyayo zake na utosi wake. Kichwa kinakunjwa mpaka kinakutana na nyayo. Umeelewa hilo somo? Malaika wanafanya hiyo kazi. Wasilsilatu hiya halqun muntazima, silsila ni vikuku vya chuma vilivyopangwa, vilivyotungwa, ni mnyororo kwa ujumla kwa Kiswahili. Mnyororo unajua ni hooks zinafungwa viringiringi vinaunganishwa. Kwa hiyo anaingiziwa huo.
Halafu anakunjwa hivi, anakuwa anaingizwa motoni, kapetwa kama unavyomkunja kambare au samaki yoyote mkubwa. Kullu halqatin minha fi halqatin, kullu halqatin minha fi halqatin, kila kikuku kimoja cha mnyororo huo kimeunganishwa na kikuku kingine. Yalifu biha hata la yastatia haraka, anazongwa kwa huo mnyororo mpaka huyu mtu anakuwa hawezi kutembea, hawezi kufanya haraka. Lamma bayyana aladhab alshadid bayyana sababihi faqal, hii ni adhabu kali atayoadhibiwa mtu, hasa yule mwenye kibri, atakayetaja madaraka, atakayetaja mali, enzi zake za dunia, Allah atampa hizo adhabu. Halafu aya zinazofuata Allah anabainisha sababu za mtu kupewa adhabu hiyo. Hizo sababu muda sasa hivi hauturuhusu, tutakuja kusoma darsa ijayo. Kwa nini anapewa mtu huyu adhabu hii? Allah anasema sababu kwenye aya zinazofuata. Kwa leo tunaweka hapo, ila narudia tena mara moja kama dasturi yetu. Wanshaqati samau, na siku hiyo ya kiyama mbingu zitapasuka. Fahiya yaumaidhin wahiyatun, siku hiyo mbingu zitakuwa laini tepetepe, sio ngumu, kwa sababu juu huko kutafanyika vitu vingi vyenye moto vitaungua, hata mbingu zitabadilika rangi. Fakanat wardatan kadihani, Allah anasema mbingu zitakuwa rangi ya waridi kama bronze, kama shaba, rojo la shaba iliyoyayuka. Walmalaku ala arjaiha, na malaika watakuwa wako kando ya hiyo mbingu, kwenye pembezoni mwake. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniyatun, malaika wa Mola wako wataibeba arshi yake vichwani mwao. Malaika wametajwa namna nane, au imetajwa namba 8, hatujui siri ya 8 hiyo. Yaumaidhin turaduna, siku hiyo mutahudhurishwa nyote, mtakuwepo siku hiyo. La takhfa minkum khafiyatun, katika mliofanya hapa duniani halitopotea lolote lile ambalo lingetegemewa lipotee. Mambo yenu yote yatakuwa yamehudhurishwa, halisahauliwi jambo. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu, atasema haum iqra'u kitabia, ndugu zangu we, hebu njoni msome kitabu changu, ripoti yangu mie ya utendaji hii hapa, njoni msome. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi tangu niko duniani nilikuwa nina uhakika ninachokitenda kule nitaikuta hisabu yangu, ndio maana nimejitahidi kufanya fanya vizuri, ndio mnaona ripoti yangu hivi nina 85%, sio ndogo, imenitoa. Nimefanya vizuri kwa sababu nina uhakika ninachokifanya kule nitaikuta hisabu yangu. Kwa hiyo nilijifanyia vizuri kadiri ya uwezo wangu. Someni kitabu kinaeleza. Fahuwa fi aishati radhiya, huyo atakuwa katika maisha ya kuridhisha. Fi jannatin aliyatin, atakuwa kwenye pepo ya fahari ya daraja la juu. Kutufuha daniyatun, miti ya peponi mazao yake yako chini chini. Kulu washrabu hanian, wataambiwa kuleni na kunyweni, ni hongera kwa sababu ya uzuri wa kazi yenu. Munahongereshwa au mnapewa hongera bima aslaftum fil ayamil khaliya, kwa utendaji mzuri wa amali zenu mlizozifanya siku zilizopita. Duniani mmefanya vizuri. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, waliyadhu billahi min dhalik, fayaqulu, atasema ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi nisingelipewa hichi kitabu changu. Kitabu kinatia hofu, kinatisha. Wala maadri ma hisabia, na bora hata nisingelijua hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadiya, ya laiti yale mauti niliyokufa yangekuwa ya moja kwa moja, bora nisingelifufuliwa. Ma aghna anni malia, Nilikuwa nina mali ya kutosha, mali yangu haikunisaidia chochote, mali si uliacha huku huku. Halaka anni sultania, mwingine anasema cheo changu kimepotea, kimehiliki cheo changu, leo sina authority wala power. Allah atasema kwa watu hawa, khudhuhu faghulluhu, huyu mkamateni na mfungeni. Thumma aljahima salluhu, halafu mpelekeni kwenye moto wa jahim. Thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu, kesha kwenye mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70 mfungeni. Anapetwa kwa mnyororo wenye dhiraa 70 halafu anapelekwa motoni. Tunaishia aya 32, aya 33 na zinazofuata zinataja sababu kwa nini wanapewa adhabu hizo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.